Yoyo, mambo ni mazuri sana.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.
E bwana, siku chache ambazo zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy, jeshi kama jeshi, Tembo, aliweza kulalamika kwelikweli kwenye mitandao kwamba anatamani kumuona mwanamama Kajala anarejea kwenye himaya ya Konde Gang. Lakini pia kuna watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kuwapongeza Harmonize pamoja na Kajala kwamba wanaendana kweli kweli pale wanapokuwa kwenye mahusiano. Na Harmonize anaonekana anampenda kweli kweli Kajala, lakini pia Kajala kama Kajala, Mama Paula anaonekana anampenda kweli kweli Harmonize. Na ukiangalia kwenye mitandao watu wengi wanaendelea kucomment, watu wengi wanaendelea kuwapongeza, na nimepita pita hapa naona kuna comment hapa ya mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba Paula kama Paula amefanya jambo jema sana kuweza kuwapongeza wazazi wake pale wanapokuwa wameamua kurudiana, ni jambo jema sana. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Asha. Mwanadada huyu Asha anasema kwamba Paula umefanya jambo jema sana kuweza kumkubali babako mdogo ambaye ni mwanamuziki Harmonize. Lakini pia anasema kwamba Paula umefanya jambo jema kuweza kumkubali Kajala kurejea ama kurudi kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Na nimepita pita hapa kwenye ukurasa wa Rayvanny, naona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Benny Paul. Benny Paul anasema kwamba Paula amefanya jambo jema sana kuweza kuwakubali ama kuwapongeza Harmonize pamoja na Kajala. Ni jambo jema sana ambalo watu wengi walitamani kweli kuwaona Harmonize na Kajala wanarudi kwenye mahusiano kwa mara ya pili. Naona kuna comment ni nyingi sana, yani maoni ni mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa mwanadada Kajala, lakini pia mashabiki wa mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Wanasema kwamba ni jambo jema kuwaona Harmonize pamoja na Kajala wanaingia kwenye mahusiano kwa mara ya pili, kwa sababu watu wengine wakiachana wanaachana moja kwa moja, lakini Harmonize na Kajala wameamua kurudiana kwa mara ya pili. Harmonize anasema kwamba anampenda kweli kweli Kajala, lakini pia Kajala kama Kajala Masanja anasema kwamba anampenda kweli kweli Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kijana ambaye anaonekana akipenda anapenda kweli kweli. Lakini pia Kajala kama Kajala anaonekana akipenda anapenda kweli kweli, na ndio maana tunaona Kajala kurudi kwa Harmonize. Kajala kama Kajala anasema kwamba lazima amzalie Harmonize japo mtoto moja, kwa sababu Kajala hana mwanaume mwingine zaidi ya Harmonize. Kajala tangia azae mtoto wake wa kwanza ambaye ni Paula, ni sasa hivi ni takriban miaka 20, hajawahi kuzaa na mwanaume yoyote. Tunaona Kajala yupo tu siku zote, Kajala yupo tu miaka yote, hajawahi kuzaa na mwanaume mwingine baada ya kuzaa huyo Paula. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize na Kajala kipindi kile wakiwa kwenye mahusiano waliweza kuonesha tabasamu kali sana Harmonize wakati yupo kwenye mahusiano na Kajala. Watu wengi walitegemea mwaka jana kumuona Harmonize amempa ujauzito nani? Kajala. Lakini mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ambayo hatujaona, hatukuweza kuona Kajala amebeba ujauzito wa Harmonize. Sasa mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba tunatamani kumuona Kajala akibeba mimba ama ujauzito wa Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2022, kwa sababu Harmonize anaonekana ana hamu kweli kweli ya kuzaa na mwanamama Kajala. Kwa sababu Harmonize Wakati yupo kwenye mahusiano na mwanadada yule wa nani Wolper, Harmonize hajawahi kuzaa na Wolper ambaye ni mwanamke wake wa kwanza kabisa wa Harmonize. Lakini pia Harmonize baada ya kuachana na Wolper, Harmonize aliamua kuingia kwenye mahusiano na mwanadada wa kizungu ambaye anaitwa Sara. Na baadaye Harmonize kama Harmonize hakufanikiwa kumpa ujauzito yule mwanamama Sara wa kizungu. Baadaye tena Harmonize akaendelea kwenye mahusiano, hatujawahi hatukuona Harmonize amempa ujauzito Sara. Lakini Harmonize kama Harmonize alimpa ujauzito mwanadada mwingine kabisa, tofauti na wale wanadada ambao tunawafahamu wakiwa kwenye mahusiano na Harmonize. Na Harmonize alifanikiwa kuzaa na mwanadada ambaye anaitwa nani yule, na alizaa naye mtoto mmoja anaitwa Zuu. Kwa hiyo Harmonize anaitwa Baba Zuu. Harmonize anaitwa Baba Zuu. Na sasa hivi na ukiangalia nimepita pita bwana, mashabiki wa Kajala wanasema kwamba tafadhali sana Kajala, tunatamani kuona umebeba ujauzito wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kijana ambaye anaonekana anakupenda kweli kweli Kajala. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema sana endapo Kajala atakunjua nafsi, Kajala akunjue moyo, ambebee ujauzito nani? Harmonize, kijana kutoka Chitoholi, Tandahimba, Mtwara huko. Na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kuzaa na Kajala ama mdada yoyote wa kibongo, kwa sababu Harmonize tangia aanze mziki na kuingia kwenye mahusiano hatujawahi kumuona Harmonize amezaa na mwanadada wa kibongo bongo hapa yani. Harmonize anaingia kwenye mahusiano lakini kuzaa kwake inakuwa ni ngumu. Sasa sijui safari hii Kajala kama Kajala kama atakubali kubeba ujauzito wa Harmonize itakuwa ni jambo jema sana. Ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba yuko Mwanza. Anasema kwamba ninatamani sana kumuona Harmonize na Kajala wanazaa mtoto japo moja tu. Na pia kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamondplatnumz Simba, anasema kwamba itapendeza sana endapo Harmonize na Kajala watabahatika kuzaa japo mtoto moja tu. Hiyo ni comment ya mwanamuziki Diamondplatnumz Simba, anasema kwamba itakuwa jambo jema sana kama Harmonize na Kajala wakizaa mtoto japo moja tu. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya Mama Dangote. Mama Dangote anasema kwamba Kajala afanya mpango kuweza kumzalia nani? Harmonize kijana Makonde. Haya bwana. Na kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aisha. Aisha kama Aisha anasema kwamba yuko Mbagala, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Paula kama Paula ameamua kulionesha kwa mashabiki zake kwamba anawakubali Harmonize pamoja na Kajala kwa sababu wameamua kurejeana ama kurudiana kwenye mahusiano yao ya awamu ya pili. Lakini pia mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Mtazamaji, nini maoni yako? Mtazamaji, nini mtazamo wako? Unazungumziaje kitendo ambacho mwanadada Kajala kurejeana ama kurudi kwa Harmonize? Lakini pia unani
Yoyo, mambo ni mazuri sana.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Mnyama.